Lingine ni kwamba tumekuja tena mbele yenu baada ya utambulisho uliofanyika katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa, na mimi nimekuja na mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunaomba tumtambulishe rasmi. Karibu sana. Karibu sana. Karibu katika kiti hapa, na karibu na mwanachama ambaye naye hana muda mrefu, naye alijiunga na Chama cha Mapinduzi na tayari huyu ameshapangiwa na majukumu. Ni katibu wetu wa hamasa wa Chama cha Mapinduzi, yuko chini ya idara ya uenezi. Pendo Pendeza, Upendo Peneza. Kwa hiyo tuko nao hapa, lakini kikubwa ninamtambulisha kwenu kiungo mpya aliyesajiliwa leo, Mchungaji Peter Msigwa, ambaye ameamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Msigwa ni mwanasiasa mzoefu wa muda mrefu, anazo sifa nyingi. Ni kiongozi mwandamizi wa chama cha Chadema ambacho leo rasmi amekihama. Msigwa huyu amekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kwa kipindi cha miaka 10. Tunamjua umahiri wake wa kujenga hoja ya ushawishi. Ni mbunge ambaye ana historia kwa Wanairinga na kwa Watanzania waliozoea kumfuatilia bungeni. Lakini Msigwa huyu amekuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, kwa maana mikoa ya kanda ya juu kusini, kwa awamu 2. Lakini kupitia ujumbe wake wa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mpaka juzi ambapo uchaguzi ulifanyika, ambapo yeye akaamua kujiondoa na kurejea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumefurahishwa na maamuzi ya Peter Msigwa kujiunga na chama chetu. Na mimi niliongea kwenye mkutano Arusha baada ya kusikia kwamba wenzetu wanaongelea haki lakini ndani ya chama haongei. Nilisikitishwa sana, niliguswa sana na namna Msigwa ambavyo alilalamika, na mimi kupitia vyombo vya habari nilipaza sauti nikiwa Arusha kwamba Msigwa, chama hicho hakikufai, chama kisichotenda haki. Ninafurahi kwamba wito wangu, sauti yangu ilipenya mpaka ikamfikia Msigwa, na Msigwa leo tumeungana na wewe. Nikushukuru sana mchungaji. Na wachungaji hawasemagi uongo. Mchungaji ni mkweli, amesikitika, alionewa, na nataka nikuhakikishie tu kwa mara nyingine tena kwamba umejiunga na chama chenye demokrasia, chenye kuamini mawazo, chama imara, chama cha namba 1 Afrika kwa kuwa na wanachama wengi, chama namba 9 duniani kwa kuwa na wanachama wengi. Kwa hiyo CCM ni chama imara, hutojijutia hata kidogo kujiunga na chama hiki kikubwa, chama namba 1 Afrika kwa kuwa na wanachama na wafuasi wengi, chama namba 9 duniani. Kwa hiyo umejiunga na chama kikubwa cha siasa, chama chenye uzoefu wa uongozi, chama ambacho kimeendelea kuaminiwa, chama ambacho kikiahidi kinatekeleza, chama ambacho kina demokrasia ndani ya chama. Kwa hiyo nikukaribishe sana ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nitumie fursa hii rasmi kusema Nimefurahi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Tayari tulikuwa na mtaji mwingine wa Upendo Pendeza kuwa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, lakini leo tena umekuja Mchungaji Msigwa. Sisi tuwaahidi mnyeni mtakuwa ni hazina kubwa, na chama hiki kitawatumia vizuri katika kuimarisha chama chetu, na mmekuja muda mwafaka, na hasa CCM inapojipanga kwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Tunao ushahidi kwamba nyie ni wanasiasa wazuri, mnajua kujenga hoja, na njoeni, ingieni katika CCM, tuunganishe nguvu ya kuhakikisha CCM inaendelea kuwa imara, CCM inaendelea kukubalika na CCM inashinda kila chaguzi utakao kuja mbele yetu. Tutaanza na serikali za mitaa, tushinde kwa kishindo, na hatimaye mwakani uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge, wawakilishi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar, CCM ipate ushindi mkubwa. Nikukaribishe uweze kusema maneno, uongee na Watanzania kwamba jamani, mimi nimejiunga na CCM. Ne, kwa nini umejiunga na CCM na matarajio yako ni yapi katika kukisaidia chama chetu kuendelea kuimarika, kukubalika na kupata ushindi? Karibu sana
Asante sana Mheshimiwa katibu wa
mwenezi.
mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii kwa mara nyingine tena na utambulisho mzuri ambayo katibu mwenezi amezungumza. Niseme tu nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais, pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao kwa kweli wamenipa mapokezi makubwa ya heshima ambayo nimeyapokea leo alasiri. Niwashukuru sana. Lakini niseme kwa kifupi, nadhani mambo mengine tutayaongea sana kwenye mikutano inayokuja. Nilivyojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetuvutia baadhi yetu, na ninaamini hata rafiki yangu Peneza ataweza kusema. Tulikuwa attracted na misingi ya chama. Chama kilituaminisha, na kuna nyakati tuliona mambo hayo kwamba ni chama kinachosimamia misingi ya haki, uhuru, demokrasia na maendeleo ya watu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilituattract, uhuru wa mawazo wa kuzungumza ikawa ni misingi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini kama ambavyo mnajua, nimekuwa mwanachama mtiifu, mchapakazi na mwaminifu kwa chama changu. Zaidi ya miaka 20 nimefanya kazi ya Chadema ndani ya chama. Lakini kwa kweli muda ulivyozidi kwenda, chama kile kimegeuka kuwa SACCOS ya mtu mmoja, ambayo yeye anaamua analolitaka liwe na linakuwa. Tumekuwa wakosoaji wazuri sana kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunakosoa yale ambayo sisi wenyewe hatuyafanyi. Tumekuwa wazuri sana kukosoa kwamba serikali haitekelezi ugatuaji mikoani, tukitangaza sera za majimbo, wakati sisi wenyewe ndani ya chama cha Chadema hayo mambo hayafanyiki, ni maneno tu tukiwa kwenye majukwaa. Tumekuwa wakosoaji sana kwamba tunataka katiba mpya. Ni jambo jema kupata katiba inayokidhi, lakini katiba yetu wenyewe ndani ya chama hailindwi, inavunjwa, mtu mmoja anaweza kaamua anavyotaka kuamua yale yanayoweza kufanyika. Tumekuwa tunakosoa utendaji wa baadhi ya watumishi wa umma kwamba wana maagizo kutoka juu, lakini hayo hayo ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yanafanyika. Sasa mimi kama mtu mzima mwenye uelewa, mwanasiasa mzoefu, tunapata wapi uhalali kusimama kwenye majukwaa tukikosoa mfumo wa uchaguzi ndani ya CCM, ndani ya serikali, wakati mifumo ya uchaguzi ndani ya chama chetu ni mifumo ambayo ni mibaya zaidi kuliko hiyo tunayoikosoa ndani ya serikali? Lakini Pamoja na kwamba kuna vyama vya siasa, lakini tuna nchi ya kuijenga, na nchi kuijenga ni kubwa zaidi kuliko vyama vya siasa. Kwa hiyo chama cha siasa kinapokosa uhalali, na sisi kama wapinzani ambao wenzetu CCM wako madarakani, tulipaswa tuwe mfano mzuri zaidi ili wananchi waone kwamba sisi tunafaa kuliko Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uhalali wa kuikosoa CCM kama chama cha demokrasia na maendeleo haupo. Kimekosa uhalali wa kuikosoa CCM kwa sababu chama kimepoteza misingi yake. Kwa hiyo kwa sababu kuna nchi ya kuijenga na Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi nzuri so far, ambayo ukiangalia utendaji wa Mama Samia Suluhu mheshimiwa, kuunganisha Watanzania, kuhakikisha fedha za maendeleo zinaenda kwa wananchi, miradi mbalimbali. Ukiangalia tulikotoka mpaka tulikofika kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwa nini tucompete na tunajenga nyumba moja? Na ukiangalia tunavyo compete sisi wenyewe hatuko safi, hatuko salama. Mtu mmoja amegeuza chama kinakuwa SACCOS. Mtu mmoja amekuwa mwenyekiti wa maisha, hataki kugombania na mtu mwingine yoyote. Anataka gombea mwenyekiti wa chama mwenyewe, anataka gombea urais mwenyewe, wenye vitu wa kanda anaotaka yeye. Hicho hakiwezi kuwa chama cha familia. Hiki ni chama ni taasisi kinatakiwa kifuate misingi na sheria kifuate misingi ya kikatiba ndani ya chama. Kwa hiyo unakuta mama amefanya mambo mengi sana. Tulipita kipindi kigumu kidogo, tukawa haturuhusiwi hata kufanya mikutano ya hadhara, tukawa siasa kidogo ikawa ngumu, lakini Mheshimiwa Rais alivyoingia akaruhusu mikutano ya hadhara ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Lakini leo unamkuta mtu mmoja mpaka kwenye chopa ameweka picha yake tu kama ni yeye, tunatakiwa tumfanyie kazi yeye. Anasahau kwamba hiki ni chama cha siasa ambayo kuna upana mkubwa ambao watu wanatakiwa kufanya. Kwa hiyo kwa kuwa tumepoteza misingi na hatuna uhalali wa kuikosoa CCM, kwa watu wengine wenye akili nimeona ni bora nishirikiane, niungane na Chama cha Mapinduzi ambacho kimsingi huwezi kuchezea amani ambayo ipo mpaka sasa. Hii haijazuka hii amani iliyopo. Sisemi Chama cha Mapinduzi ni malaika, lakini mambo yanayofanyika ya utulivu na amani, uhuru wa mawazo ambao mpaka sasa tumeupata, haya hayajazuka. Kumekuwa na leadership inayoeleweka ambayo ndio mimi binafsi nimekuwa attracted kwamba kwa nini tusicollaborate? Kwa nini nisicollaborate na serikali iliyoko madarakani tukafanya kazi kwa pamoja badala ya kucompete, kusuguana, kukosoa. Chama chetu kimekosa ajenda. Kimekosa ajenda kabisa, ni kudandia dandia tu vitu, kudandia dandia tu, lakini ajenda ya kwamba wananchi waweze kuwa attracted na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimepoteza mvuto, kimepoteza ajenda, hawana hoja. Na ndio maana mimi binafsi nimefurahi sana kuwa kwenye chama kikubwa hiki ambacho ninaamini kwa unyenyekevu mkubwa, weledi nilionao, uzoefu nilionao, nikishirikiana na Wakongo walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi, nitafanya nao kazi vizuri zaidi ili kuhakikisha tunalisukuma gurudumu hili la maendeleo. Ni matumaini yangu kama Mheshimiwa Rais alivyosema, kazi zipo nyingi za kufanya za kushirikiana kukijenga chama. Nitashirikiana na wengine kuzunguka Tanzania nzima kuwaambia wananchi juu ya uongo, usanii wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao viongozi wa juu wanawaaminisha wananchi vile ambavyo hawako, na ni kitu kibaya sana. Tunaongea mambo ambayo hatuishi. Tunaongea kuhusu demokrasi, ndani ya chama hakuna demokrasi. Tunaongea kuhusu ufisadi, ndani ya chama kuna ufisadi. Tunaongea kuhusu haki, ndani ya chama hakuna haki. Tunapaswa tusimame tukiwa wasafi. Na mimi nafsi imenisuta kwamba siwezi kuendelea kuvumilia kuwadanganya wananchi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni mbaya, wakati sisi ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya, ni wabaya zaidi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, I'm looking forward kwamba tutafanya kazi vizuri ya kuwaelimisha wananchi, kuwaambia wananchi nini kinapaswa kifanyike. Kuna mambo mengi sana ambayo tutazungumza As time goes on ambayo tunayafahamu ndani ya chama. Nimekuwa kiongozi mwandamizi ndani ya chama na yajua mambo mengi sana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo ninaamini kwamba wananchi wanapaswa wajue. Niseme kwa kifupi kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hafai kuaminiwa. He's not supposed to be trusted. Ukimwangalia hata anapohutubia hana ujasiri, amekosa nuru, hafai kuaminiwa. Wananchi hawafai kumwamini. Waiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Turudi kwenye serikali za mitaa, tushinde uchaguzi, nchi endelee kuwa na amani, vyama vya upinzani Tanzania vijipange upya. So far hatuna vyama vya upinzani ambavyo vinataka kuleta mabadiliko katika nchi ya Tanzania. Asanteni sana.